Tumefika kwenye banda lako, lakini tumeshangazwa kidogo na bidhaa ambazo zinapatikana hapa. Hem, tuelezee kwa ufupi bidhaa gani ambazo zipo hapa.
Hapa ni lotion za kike na za kiume, za watu weusi na weupe na shower gel.
Irene, unatumia lotion gani?
Tumia hapa.
Ndio inakufanya unang'aa hivi. Okay, kuna watu wanasema kwamba wasanii wa kike kufanya biashara sasa hivi haswa ambapo kwenye tamthilia, kuigiza filamu na nini imekuwa ni ngumu sana. Ni wachache ambao wana uthubutu wa kufanya biashara. Unadhani ni kitu gani ambacho kinawakwamisha?
Mi nahisi wasanii wengi ni watu ambao unajua kwenye hizi kazi zetu za kushoot tunakuwaga tuko busy sana, lakini pia kuwa serious. Yaani naona wengi hawako serious. Lakini kingine ni wengine nahisi wanaridhika labda ile kuwa star na unafanya movie unalipwa, kwa hiyo unaona biashara kitu gani. Lakini sasa movie na series ni vitu vya msimu, ila biashara ni kitu ambacho kinakuingizia hela kila siku. Kwa hiyo naona hapo ndo inakuwa wanashindwa kujigawa labda hivi hivi kusimamia, kwa sababu biashara inataka usimamie, inahitaji muda.
Inahitaji muda.
Kwa hiyo anaona labda anabanwa, ana muda, na ukimwachia mtu mawili, huyo mtu akupende kweli mfanye biashara au afanye biashara ifeli.
Biashara.
Kwa hiyo mtu anakuja anakata tamaa.
Irene, kabla ya kuanza kufanya biashara hii hapa, unafanya biashara gani?
Mimi nimefanya biashara nyingi sana. Mno nyingi.
Kama zipi?
Mimi nimeanza kufanya biashara nikiwa darasa la 3.
Acha.
Yes.
Biashara gani darasa la tatu?
Nakumbuka nyumbani kwetu tulikuwa na mti wa mpera, mapera. Kwa hiyo nilikuwa nachuma mapera naenda nayo shule. Muda wa break nayapanga pale nje. Kwa hiyo watoto wakitoka kununua sijui miogo sijui vitu gani, mimi nawauzia mapera. Kwa hiyo nimeanza hivyo, nimeuza ice cream, nimefanya vitu vingi sana nikiwa mdogo.
Mpaka saizi tuko huku.
Yes.
Biashara gani ambayo ilikulipa sana yani mpaka unatamani hata uirudie kuifanya?
Biashara ambayo nilikuwa naifanya na nilipa sana ni kuuza kama hivyo sijui kwa mimi nilikuwa nanilipa vitu vidogo vidogo vya kula kula. Nilikuwa natengeneza ice cream nyumbani, nilikuwa natengeneza vikeki hivi vipani cake.
Kama
Nilikuwa natengeneza vitu vingi. Alafu kwa sababu mimi napenda kupika, nikawa naviuza. Kwa hiyo biashara ya chakula ilikuwa inanilipa sana shuleni.
unawaza kabisa urudi hata kwenye biashara cha. Unawaza kabisa urudi sasa hivi hata kwenye biashara cha.
No, hapana. Unajua sio kila biashara ni ya mtu. Kila mtu kuna biashara yake Mungu amempangia ya kufanya. Kwa hiyo unaweza kukuta mfanya biashara anaanza leo kuuza vitambaa afanikiwi. Anakuja anauza baa hafanikiwi. Anakuja anaanza kuuza labda let's say raba ndo inaanza kutoka, ndo Mungu alikupangia hiyo ndo biashara yako. Kwa hiyo mimi nimefanya vitu vingi, nimeshakuwa na duka la nguo likanishinda, nikafunga nikapata hasara. Nikafungua baa ikanishinda, nikafungua tena ikanishinda. Japokuwa sasa hivi nimeokoka, sitaki tena kuuza mambo ya pombe, nimegundua kwamba sio wito wangu. Kwa hiyo sio kwangu.
Kukua kwako kule.
Kwa hiyo nimehama. Watu wananiuliza unapaka nini, kwa nini unang'aa? Sasa kwa nini nisi introduce mafuta yangu ambayo wanaweza kawafanya watu wakashine wakawa vizuri. Kwa hiyo nikaamua kuingia huko. Na ndo kwanza nimeanza, lakini naona mwanga, yani kwamba huku ndo kwangu. Yes, huku ndo kwangu. Kwa hiyo kila mtu ana biashara yake ambayo Mungu amempangia kuifanya.
Watu ambao wanamuona Irene Uwoya anapendeza, yuko vacation sehemu mbalimbali anazunguka, wanajiuliza maswali mengi sana, Irene Uwoya anapata wapi pesa zile zote? Yaani maswali yanakuwa ni mengi sana. Hem, jaribu kutufungua kwenye hili hapa.
Sijui watu wanaichukulia kwenye engo gani, lakini mimi naona ni uvivu wa kufikiri, kwa sababu chochote mtu unachokifanya kwenye maisha yako lazima kiwe na iwe ni mipango. Mimi sikurupuki tu kuamka asubuhi nikaenda Zanzibar. Hapana, mimi napanga ratiba yangu kwamba mwakani mwezi wa 6 nitaenda sehemu fulani, nitaenda sehemu fulani, bajeti yake kiasi fulani. Kwa hiyo mimi naanza kusave hela zangu. Na save na save na save. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba mwezi wa 6 nisema nitaenda sehemu fulani, naanza kwenda. Mwezi unaofuata naenda. Kwa hiyo unaona mbona zinafululiza na huyu anatoa wapi hela? Kumbe ni vitu ambavyo nilivipanga muda, ni vitu nilivipanga muda, na hiyo ni kitu ambao Watanzania wengi hawana huo utaratibu wa kupanga vitu.
Vipo kwenye ratiba.
Ndio maana wanahisi kama ni maajabu, hata sio maajabu. Mtu yote anaweza akafanya kwa kujipanga.
Mpaka sasa hivi nawapelekea wanasema Irene Uwoya ni msanii wa kike ambaye ana kwanja mrefu sana.
Sio kweli. Sio kweli, kwa sababu huwezi kumpima mtu kwa kusafiri kwenda Zanzibar ukampima kwa hivyo eti kwamba ana hela. Hela ni asset.
Hela ni vitu ambavyo unaangalia mtu hela anaingiza wapi kila siku. Kwa hiyo mimi nasema amen ni tajiri kwa sababu napenda utajiri na Mungu anibariki nao, lakini sijafika huko ambapo wanahisi nipo, ni bado najikongoja.
Shughuli ya Krish ilishtua wengi, unajua eh?
Yeah.
Shughuli ya Krish ilishtua wengi sana. Siri kubwa ya kufanya kile kitu kwa mtoto wako ilikuwa ni nini? Kuachana na mapenzi ambayo unayo kwa mtoto.
Kwanza mimi ni Mkristo na sisi wa Roman kupokea Ekaristi ni kitu kikubwa sana. Ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo nilisema kabisa kwamba mwanangu siku akipokea niko hai. I sent, yani ile ni furaha nilionayo kwamba yes, nimefurahi kwamba amepokea na anaishi kwenye mazingira ya kumjua Mungu, kwa sababu asikwambie mtu kwa maisha tunayoishi sio wasanii, kumkumbuka Mungu ukaweza kumkumbuka na ukafanya ni jambo la kumshukuru, kwa sababu sio rahisi, tunaishi kwenye mambo mengi sana. Yes. Kwa hiyo na jinsi ambavyo watu wanahisi labda wanakuona unavyoishi, wanahisi labda ni mtu ambaye huwezi kuwa unamjua Mungu, huwezi kuwa unamlea mtoto wako kwenye maadili hayo. Kwa hiyo ile siku nilikuwa nina furaha kupitiliza, kwa hiyo nikaamua kufanya hivyo.
Mbali na tukio lile ambalo ulifanya, ulimwandalia zawadi gani ya kipekee ambayo hatukuweza kuiona kwa macho?
Kiukweli ile siku sikumwandalia zawadi yoyote ile, nisiwe mwongo. Sikumwandalia zawadi yoyote. Kitu ambacho nilikifanya ndo kitu ambacho niliamua kumzawadi. Yaani kilichonifanya ndo zawadi. Kwa sababu yule ni mwanangu, sina haraka naye. Tuna vitu vingi bado naendelea kufanya kama mzazi ambavyo ninahisi ni vina faida sana kwenye maisha yake. Kumweka tu kwa Mungu, kumjua Mungu, hiyo ni zawadi tosha sana, kwa sababu sio kila mzazi anakumbuka kumpeleka mwanae kwenye mambo ya Mungu. Kumsomesha tu peke yake shule ambayo anaweza kumfanya yeye akaenda, hiyo pia ni zawadi kubwa, kwa sababu sio kila mzazi anaweza kumsomesha mtoto. Naweza nikapeleka hela zangu kwenye mambo mengine. Kwa hiyo peke yake ni zawadi tosha. Kwa hiyo kwa siku ile kiukweli sikuwa na zawadi yote, sio muongo.
Irene, waigizaji wengi sana sasa hivi kuna mjadala mkubwa kwamba soko la filamu linashuka sana. Sasa hivi mmeamua kuingia kwenye tamthilia, sasa mmetupa sana filamu. Unadhani ni kwa nini mmeamua kuhama faster na kuhama ghafla hivyo?
Najua dunia imebadilika, imeenda kwenye hiyo series sasa hivi. Hata ukiangalia wenzetu kwamba series ndio imechukua nafasi sana. Lakini pia naona ni watu wamepata uoga kutengeneza movie, kwa sababu wanaona hata wakitengeneza watapeleka wapi. Kwamba zamani tulikuwa tunajua nikitengeneza movie yangu nitapeleka Steps, nikitengeneza movie yangu nitapeleka sehemu fulani, kwamba kuna wanunuzi. Sasa mtu anaona nitengeneze movie yangu afu niipeleke wapi? Ina maana nitapata hasara, na ndio kitu ambacho kinamuingizia mtu hela. Kwa hiyo akaweke hela yake sehemu ambayo hatopata faida. Kwa hiyo anaamua kwenye series, kwa sababu tayari kuna sehemu nyingi wanachukua series, na anajua sasa nikitengeneza series nitaipeleka sehemu na nitapata hela. Kwa hiyo watu wameingia uoga, lakini sio kwamba movie hazina soko, movie zina soko. Ni ile tu kwamba watu hawaja, yani kama wanaogopa, yani hivyo. Na kuzidi kufanya hivyo wanazidi kukandamiza movie, kwa sababu huu ndo wakati mzuri, wakati sahihi wa kufanya hivyo. Na naamini kukiwa na movie kali, masoko yapo mengi tu. Ni ile tu watu wameingia uoga yani.
Tegemea labda Irene kuja na movie yake filamu kuachana na tamthilia.
Na movie tatu kali sana mno.
Cha. Zinatoka lini?
Ni napanga tu, nataka kutoa lini, lakini nazo kali mno za tofauti.
Upo ndani.
Yes.
Irene, haupo kwenye mahusiano sasa, upo kwenye mahusiano
Niko kwenye mahusiano.
kabisa?
Nipo kwenye mahusiano.
Umeamua kutuficha, leo unatuweka wazi.
No, sijaamua kuwaficha, ila muda hujafika. Ukifika mtajua.
Irene, wewe unapenda mwanaume wa style gani? Labda mume wako wewe awe wa style gani?
Mimi napenda mwanaume ambaye anajituma, yani mtu ambaye sio wa kukaa kaa tu, wa kujituma. Mwanaume ambaye anaweza akanishauri vitu, hata kama hanipi hela, lakini at least anaongeza kitu kwenye maisha yangu. Mwanaume ambaye hata akikaa na mwanangu, mwanangu atajifunza kitu kwamba niko na baba, sio ili mradi mwanaume tu. Ya, napenda mwanaume wa staili hiyo, mcha Mungu, yes.
Na kuna picha ambazo tuliziona back in days, siku chache zilizopita. Ulipiga picha huko na mzungu ule kama mnafunga ndoa hivi. Iliishia wapi?
Hapana, ile ilikuwa ndoa, ile ilikuwa ni matangazo ya magauni ya harusi.
Watu walidhani kwamba ni ndoa ila Irene.
Hapana, hapana.
Kabisa. Natamani labda siku na wewe tukuone umevaa pete kwenye kidole.
Ni ndoto ya kila mwanamke kuwa kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ni baraka na ni heshima. Kwa hiyo ikitokea Mungu akanibariki, why not?
Neno moja kwa mashabiki ambao wanampenda Irene.
Napenda sana na nashukuru sana kwa support yao, waendelee kutusapoti. Yeah, hivyo.